Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya Ijumaa ya leo ambayo Baba imekupendeza tena kutukirimia neema ya uzima wako katika siku njema ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ulinzi wako usiku mzima, jinsi ambavyo umetufadhili. Asante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuatamia kwa namna ya kipekee mno, na umetukirimia neema ya wokovu wako siku ya leo, lakini pia umetupa nguvu ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Asante kwa neema yako ya wokovu, asante kwa neema yako ya pumzi ya uhai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu na utusaidie Mungu kwenda kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia sana kwa ajili ya maombi maalumu kwa ajili ya maombi maalum ya kinabii ya weekend. Watu tunapenda kuyaita hivyo. Dhamira yetu ni kuhakikisha kila mmoja anakuwa on board kufunga na kuomba kama sehemu muhimu ya maisha yake ya wokovu. Na ni muhimu sana angalau siku moja katika wiki upate nafasi ya kujidhabihu kufunga. Na ni masaa 12 tu. Na ninayo maombi machache ambayo ningependa kukushirikisha asubuhi ya leo. Ombi la kwanza, hebu tuombe. Ili somo ambalo tumeendelea kutembea nalo, hebu tuendelee kumwambia Mungu, Bwana tuongezee imani. Mimi huwa ni ombi langu la muhimu kweli kwenye maisha yangu ya wokovu. Tukamwambia Mungu jambo hili. Lakini jambo la pili ninakuomba mpendwa, hebu tumwambie Mungu atupe neema ya shauku ya maombi na shauku ya kuendelea kumtumikia yeye pasipo kuzimia moyo. Hebu tuendelee kumwambia Mungu kwa ajili ya maombi haya na mengine ambayo sasa wewe mwenyewe unaweza ukawa nayo, hebu yaweke katika mtiririko wa orodha ya maombi yako na uende mbele za Mungu ukamsihi Mungu akusaidie. Tumekuwa tukijifunza njia za kukuza imani zetu kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho ambazo tunakabiliwa na changamoto nyingi sana. Na tumejifunza njia mbili. Nataka leo niseme njia ya tatu. Njia ya tatu ya kukuza imani zetu kwenye nyakati zetu za siku za mwisho, jifunze kuiongelesha imani yako ili ikue. Jifunze kuiongelesha imani yako ili iweze kukua. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nilinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kunena kile unachokiamini. Ni ngumu sana mtu kunena kitu ambacho hakiamini. Jifunze kunena kile unachokiamini. Unaamini Yesu anaponya, basi unapita kwenye mazingira ya changamoto ya kiafya, sema neno la uponyaji kwa ajili yako. Oh, unamkuta mtu yamkini ni dhaifu, sema neno la uponyaji kwa ajili yake. Jifunze kuiongelesha imani yako ili iweze kukua. Huwa ninapenda sana kufundisha kwenye makusanyiko ambayo watu wanakuwa na utayari kuzungumza nami. Na mimi wanapenda kuwaongelesha, nisikie kila ambacho wanaitikia. Sasa jifunze kuzungumza mambo ya kiimani hata kabla hayajatokea. Maana sisi hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Na Biblia imeweka wazi silaha zetu za kivita zina nguvu mno. Tunaenenda kiimani na silaha zetu za kivita zinatenda kazi vizuri mno kwa imani. Kwa hiyo jifunze kuyaongelesha mazingira ulionayo kwa imani. Jifunze kuiongelesha imani yako kwa imani. Jifunze kuzungumza mambo ya kiimani hata kama hayajatokea. Jifunze. Hiyo inakufanya kuwa kama unatabiri maisha yako. Kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inamzungumza baba yetu wa kiimani Ibrahimu. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajai yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hiyo ndiyo imani. Jifunze kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yako. Jifunze, inawezekana sio kwamba Kuna mambo ambayo unayatamani Mungu ayatende, kweli leo hayajatendeka, lakini unayaona kwa imani yako mbele yako. Oh, ndio leo uchumi wako kwa kweli sio mzuri, lakini unaona mbele yako kwamba Mungu anaenda kukuweka katika daraja fulani la kiimani. Tamka kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana atanivusha. Oh, niko katika hali ngumu ya kimadeni leo, lakini ninajua Bwana atanivusha. Mungu ataenda kunipa fedha nami nitakuwa mkopeshaji, kwa sababu neno lako linasema kwamba hatutakopa bali tutakopesha. Kwa hiyo pamoja na kwamba leo uko kwenye madeni, lakini muamini Mungu, mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba kuna siku utanifanya mimi kuwa mkopeshaji, kuna siku utaniinua kiuchumi nami nitakuwa mkopeshaji. Oh, jifunze kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Lakini pia angalia ahadi ya Mungu kwenye Biblia inazungumza nini kwa habari ya mambo ya maisha yako ya wokovu. Jifunze kuyataja hayo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. Sikiliza ndugu, inawezekana kabisa Mungu amekuwa akikuonyesha kwamba wewe ni mtumishi fulani mzuri tu, anakuonyesha wewe ni mtumishi mzuri sana katika kusapoti kazi ya Injili kwa ajili ya ukarimu, kwa ajili ya utoaji. Oh, lakini unaona kabisa kwamba leo huna fedha. Sijui kama ulisha kupitia kwenye hali hiyo. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, Mungu ataenda kukupa fedha na utakuwa ukisapoti Injili ya Kristo vizuri sana. Kumbuka miaka kadhaa iliyopita haukuwa hivi ulivyo leo. Ukiangalia miaka kadhaa iliyopita unaona kabisa kwamba kuna neema na hatua Mungu amekupitisha, ndio maana uko hivi ulivyo. Jifunze kuyataja yasiyokuwapo ambayo Bwana ameyadhihirisha waziwazi kwenye Biblia ya kwamba ni haki yetu kama watoto wa Mungu, halafu yataje. Utaona ni kana kwamba unatabiri maisha yako binafsi. Mpendwa mwana wa Mungu, ujasiri wako wa kiimani utakufanyia mlango wa fursa mbalimbali kwa ajili yako kwenye maisha yako ya wokovu. Jinsi unavyomwamini Mungu, jifunze kumtumikia Mungu kwa ujasiri kabisa na kwa imani, utaona fursa zinafunguka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji. Ebu kwa imani kabisa mwimbie Mungu kwa imani, mtumikie Mungu kwa imani kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema kwa maana watendao vyema kazi ya ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Jifunze kumtumikia Mungu kwa imani na kwa ujasiri kabisa, kwa sababu ujasiri wako wa kiimani utakufungulia mlango wa fursa mbalimbali kwenye maisha yako na kwa ajili yako. Wewe Mungu amekuita kwenye huduma ya kuhubiri Injili au kufundisha neno la Mungu. Ebu muhudumie, mtangaze Kristo kwa uaminifu kabisa kabisa. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu atafungua milango. Kama ni milango ya fedha, Mungu atafungua. Kama ni milango ya huduma, Mungu atafungua. Atakukutanisha na watu sahihi katika kumtumikia Mungu. Atakukutanisha na watu sahihi katika kutumika katika kazi ya Mungu. Wewe ni mwimbaji, unamwamini Mungu. Hebu jifunze kumtumikia Mungu katika huduma yako ya uimbaji kwa uaminifu kabisa na kwa ujasiri wa kiimani. Utashangaa jinsi ambavyo Mungu atakukutanisha na waimbaji au watumishi wa Mungu ambao ni sahihi wa kuibeba huduma yako ya uimbaji. Yamkini umealikwa mahali kwenda kumtumikia Mungu. Sikiliza mpendwa, acha kutanguliza fedha, acha kutanguliza tamaa ya fedha, nenda ukamtumikia Mungu kwa kumaanisha kabisa. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, kuna siku utatumika kwa nguvu na kwa neema ya Mungu na kwa ujasiri wa kiimani. Ukitoka pale wewe hata hutaki fedha, ninakwambia Mungu atakukutanisha na sponsor wako wa kubeba album ambayo umekuwa ukitamani kuifanya katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ninakwambia mtumikie Mungu kwa ujasiri na kwa imani kabisa. Kuna namna ambavyo Mungu atafungua fursa, atafanya mlango wa fursa kukutanisha na watu ambao ni sahihi katika kuibeba huduma yako. Usizimie moyo, usikate tamaa mpendwa. Bwana ataenda kufungua mlango. Bwana akufungulia mlango unaofaa kabisa kwa ajili ya kuibeba huduma yako kwa ujasiri kabisa. Tumika, tumika kwa uaminifu na kwa ujasiri wa kiimani kabisa. Tumika, Mungu ataenda kufungua mlango. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu kwa uaminifu wako, e Bwana. Neno lako limesema nasi, imetupasa tukutumikie Mungu kwa ujasiri wa kiimani kabisa, maana kuna neema ya mlango wa kufunguliwa mbele yetu kwa ajili ya utumishi ambao Baba umeweka ndani yetu. Na mimi ninakushukuru Mungu kwa sababu nina hakika ya kwamba Utaenda kulithibitisha neno hili kwa ajili ya baba huyu, utaenda kulithibitisha neno hili kwa ajili ya kijana huyu, utaenda kulithibitisha neno hili kwa ajili ya huduma ya uimbaji ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu. Utaenda kulithibitisha neno hili kwa ajili ya huduma ya uhubiri na ufundishaji kwa ajili ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba neema yako Mungu ikamkutanisha mtoto wako huyu na watu sahihi kwa ajili ya kuibeba huduma ambayo Mungu ulikwisha kuiweka ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ijumaa leo tena tunapoenda kukutumikia wewe Mungu na tunapoenda kujidhabihu kwenye maombi yetu, Bwana ninaomba uwe pamoja nasi. Rehema na fadhili zako Mungu ninaomba zikatufunike kwa namna ya kipekee kabisa, tufanikishe katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu pia. Mpendwa mwana Mungu, inawezekana kabisa unataka kutengeneza na Bwana. Kuna mazingira ambayo unaona kabisa kwa kweli kuna mazingira Mungu amekuita kwenye huduma, umekuwa ukimtumikia Mungu lakini umekosa ujasiri, na asubuhi ya leo unatamani kupewa neema ya ujasiri. Weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Umeweka huduma ndani yake, lakini amekuwa akikosa ujasiri wa kiimani. Wakati mwingine Bwana umeweka huduma ya utoaji ndani yake, lakini kwa sababu fedha na mali alizo nazo ni kidogo, anashindwa kukutolea kwa imani, kwa sababu anaona kila alicho nacho Mungu ni kidogo. Yamkini Mungu umemwita kwenye huduma ya kuhubiri na kufundisha neno lako, lakini amekuwa si mjuzi wa mambo mengi, hivyo anakosa ujasiri wa kuimani kufundisha neno lako na kuhubiri injili yako. Oh Baba yangu na Mungu wangu, inawezekana umeweka huduma ya uimbaji ndani yake, lakini hana fedha kuweza kuandaa album mbalimbali, ndio maana anakosa ujasiri wa kiimani. Mungu mwaminifu na Baba yangu, ninamwombea mtoto wako huyu, weka ujasiri wa kiimani ndani yake. Baba yangu, ninaomba uweke ujasiri wa kiimani ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe ujasiri Mungu wa kiimani akaweze kukutumikia wewe kwa uaminifu kabisa, maana kuna mlango wa fursa wa kiimani unaenda kumkutanisha na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaipinga roho ya uoga ndani yake, ninaikemea kwa mamlaka ya jina Yesu. Ewe roho ya uoga ndani ya mtu huyu, ninakukemea kwa mamlaka ya jina Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu, hujampa roho ya uoga, umempa roho wako Mtakatifu aliye Aba ndani yake katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba ikawe pamoja naye na kumfadhili katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Ijumaa ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine pia akaweze kubarikiwa, na kama kuna mtu anatamani kupokea mafundisho haya, usiache kumpa namba hiyo ya WhatsApp aweze kuunganishwa kwa ajili ya kupokea mafundisho. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja